Mungu akubariki sana.
Amina, amina, asante sana.
Bwana DC, natamani kidogo uniambie hii kapo ya Anko Zuma pamoja na mama Mai ni kapo ya design gani?
Kiukweli. Unajua ndugu yangu swaiba wangu, kitu kimoja alichokifanya, alichagua mtu mwenye hofu ya Mungu. Ukichagua mwanamke mwenye hofu ya Mungu lazima utafikia malengo. Umeona kila siku huyu, kila akiingia kwenye competition anapata, kwa sababu alichagua mke mwenye hofu ya Mungu. Mke akilala anamuombea na yeye anamuombea, ndio maana unaona anafanikiwa. Watu maarufu kukaa chungu kimoja bila misukosuko ni mtihani kama hujamchagua mtu mwenye hofu ya Mungu. Hawa walichofanya walichaguana. Huyu alisema lazima nimchague mke mwenye hofu ya Mungu, na mke naye akasema nimchague mume mwenye hofu ya Mungu. Hongereni sana.
Asante kaka, shukrani sana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Najua mnajifunza kupitia kwangu, lakini na mimi najifunza kupitia kwenu.
Yeah. Kabisa.
Na hawa naambia waandishi, hawa wawe mfano wa kuigwa. Wale wanataka kuingia kwenye ndoa watazame hawa wawili. Vijana na kurupuka tu, mnasikia sijui Mwambino anataka kuoa, amejipanga. Amtafute mtu kama huyu azungumze naye, wakae wajadili, amweleze sifa ya ndoa inakuwaje, ukitaka kuoa inakuwaje, mke anakuwaje, mtengeneze mke kuwa na hofu ya Mungu. Ndugu yangu hongera sana.
Asante sana.
Zumo hongera sana.
Asante sana.
Malizaneni kwanza na Zumo afu ndio tuongea mimi.
La mwisho labda DC tuweze kumalizana. Kesho HARMONIZE aenda kuandika historia nyingine. Kwako DC, ni kitu gani ambacho utaenda kuwaonyesha Watanzania cha utofauti?
Ukiachilia na uwezo wake wa kuimba, ukiachilia na uwezo wake wa kuandika, lakini kesho tunakwenda kuufunga mwaka na anakwenda kudhihirisha kuondoa mwisho wa maharamia duniani, lakini na Tanzania kwa ujumla. Anachokwenda kukifanya, anakwenda kuonyesha nini msanii anatakiwa kufanya. Na niwaambie, niwaibieni siri. Kesho HARMONIZE anakwenda kuimba live. Kama mlikuwa hamjui, kesho anakwenda kuimba live na atakuwa na bendi pale. Kwa hiyo kama mlikuwa mnategemea playback, hakuna. Anaenda kuonyesha uwezo wa msanii. Msanii anaonyesha uwezo wa vitu vitatu: kuandika, kuimba, lakini zuri zaidi unaimbaje? Unaimba live. Lakini la tatu unakwenda kuonyesha jinsi melody ile unayosikia kwenye CD au ukiingia kwenye app ndio unakwenda kuipata pale. Kwa hiyo kesho tunaenda kuona uwezo wa HARMONIZE na anakwenda kuidhihirisha dunia baada ya kuweka wazi mafunyefunye na mauchafu alikuwa anafanywa na maharamia. Sasa anakwenda kuweka wazi kwa jinsi gani msanii anatakiwa kufanya. Hilo ndio kubwa ndugu zangu.
Lakini alipiga show Kenya kule ya live pia, lakini watu wakamdiss kwamba show yake imefanya mbaya sana.
Hakuna mtu, wewe ndio unasema HARMONIZE show alofanya ni kubwa. Wewe sasa unasema na comment, unaangalia watu waliohudhuria. Comment hata mimi nikipost kitu kuna mtu anakuja tu, Mwijaku kofia lako la shilingi 200, kofia yangu ile ya 200. Mtu mwingine ana stress za maisha yake, hajui anakula nini, hajui anaishije, anaisha maisha magumu, yuko pale anataka kutoa stress zake pale. Mfano mzuri leo saizi tupo kwa Shishi sisi. Umeona tulioalikwa kwa Shishi ni watu ambao tunajielewa, tunajitambua. Umeona Uncle Zumo na mkewe ndio watu walioalikwa kwa Shishi. Shishi hawezi kualika mwesherati hapa. Na kama utamwona mwesherati hapa, mimi nainuka naondoka. Shishi anawaalika watu wenye heshima, wanafahamu, kwa sababu Shishi ana mume wake ameolewa. Kwa anaalika watu ambao tupo kwenye ndoa zetu, tupo tumejitunza, kwa sababu Shishi anataka kujifunza kutoka kwetu. Amechoka kutangatanga mtoto wa watu. Unajua maisha aliyopitia Shishi ya ndoa zake za kupigwa, kunyanyaswa, anapenda kujifunza kwa watu kama, ndio maana mtu kama Zumo kaja na mke wake, mimi mke wangu yuko nyuma naye anakuja, anakwepa kamera. Anakuja mke wangu anakwepa kamera kwa anaingia. Lazima aje, si hapendi mambo haya. Unajua wale watu wa corporate wale hawapendi vitu, ndio nimetangulia mimi. Kwa hiyo Shishi anaalika watu ambao wana hofu ya Mungu na wameoa. Huwezi kumuona mwesherati hapa leo. Na nawaambia waandishi, mkimuona mwesherati ameingia hapa, niambieni Mwijaku anatakiwa aondoke. Wewe unajua mwesherati, watu ambao hawajaoa wanachezea watu wa kike.
Kama nani?
Wewe hujui?
Hata wawili tu
Niambie.
Kwanza hongera, umekuwa ni balozi wa makampuni mbalimbali, lakini huu ubalozi wako wa mwisho, kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba Mwijaku kwa sababu umekuwa ni balozi wa kampuni fulani ya betting kwamba umehamia kwa msanii fulani.
Ndio.
Hebu clear the air, ni kwamba unafanya biashara tu ama pia umehamia kwake baada ya kupost
She, mimi nafanya biashara. Mwijaku ni brandi, nimetumia miaka kibao kuitengeneza brandi. Brandi inatakiwa ilipe. Brandi inalipaje? Kutokana na endorsement. Endorsement inazokuja, mnakubaliana, mutual understanding za pande zote mbili, mkielewana basi unafanya kazi. Kuna ambia kuhamia, mimi toka lini nipo upande gani? Mimi ni shabiki wa mziki mzuri siku zote, sina upande. Ndio maana naona kwa Alikiba nipo, kwa HARMONIZE nipo, nipo kwa Mario, nipo kwa Maua Sama, nipo. Mtu anaimba mziki mzuri usiokuwa na makando kando.
Na kwa Diamond upo. Kwa Diamond pia upo.
Lini ulinisikia nipo?
Wewe balozi
Mimi.
Ni balozi wa Wasafi Bet. Sijakataa, nimekataa mwandishi.
Sasa si iko chini ya Diamond?
Umezungumzia mziki mzuri, na maana Diamond mziki mzuri hafai.
Shehe, mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Kama tuna bet kuhusu game ya Jumamosi ya Simba na Azam, njooni Wasafi Bet. Ingia www.wasafibet.co.tz, pakua app, sign up, nenda kabeti pale mechi ya Jumamosi Simba na Azam. Wape Simba. Umeona odds zake, umeona odds zake zilivyokuwa kubwa eh? Tofauti na hakuna beti yoyote inaweza kafikia Wasafi Bet.
Mwijaku, turudi kesho kwenye performance ya HARMONIZE. Umesema kwamba ataimba live, lakini watu wengi wanasema kwamba HARMONIZE anatuibia kwenye kucheza, hajui na performance ni kucheza pamoja na kuimba.
Yeah. Sasa wale wanaofurahia ni watu au wanyama? HARMONIZE akiwa anacheza pale, wale wanaofurahia ni watu wanyama?
Anatuibia ni tofauti na wasanii wengine.
Nimekuuliza swali nijibu. Wanaofurahia akiwa anacheza ni watu wanyama? Tuendelee tu watu.
Wachache tofauti wanaompenda.
Shehe, nijibu swali, wewe si mwandishi?
Watu.
Kama wanaofurahia ni watu, huwezi kupendwa na watu wote. Au wengine tunajua wametumwa ndio wanakuja pale, lakini kiukweli HARMONIZE kucheza anajua, na nimemwambia kesho mwili umepungua. Mnataka kuona mwili wa HARMONIZE?
Mazoezi anafanya?
Mnataka kuona mwili wa HARMONIZE kesho?
Mwili mzito.
Njooni muone mwili ulivyopungua.
Okay, Mwijaku.
Kwa mara ya kwanza anakuja kurendemka pale Palm Village. Mwili umepungua. Mimi nimemtazama jana kwenye mazoezi yake, nimeshangaa. Nimeshangaa mashavu yameisha. Kwa yule Briana yule sijui anakampa diet gani, kuna vitu anakula. Haiwezekani. Kapungua, kawa mwepesi. Mimi nimeshangaa mazoezi yake, na kesho ataenda kuonyesha ukweli wake.
Okay, Mwijaku, umekuwa ukibless mahusiano ya watu na of course umekuwa pia ukifundisha watu kuhusiana na mahusiano. Na vile vile nakumbuka last time wakati unagea ubalozi wa Wasafi Bet ulimshauri Diamond aoe na vitu kama hivyo. Stories za chini chini ni kuwa Diamond anatarajia kumuoa Zuchu. Hizo ni stories za chini chini. Kama kweli ipo, unaibless hiyo ndoa?
Narudia kusema hapa, yule mtu kuoa hawezi kuoa sasa hivi. Mimi nipo kwenye ndoa, mtu akiwa anaoa kuna vitu tunavitazama kwa mtu. Swala la kuoa kwake sauni. Anaweza akaa naye kimahusiano, lakini swala la kuoa, narudia tena, akioa mimi navua nguo hapa kutoka kwa Shishi Baby mpaka Mwenge.
Mwijaku, inakuwa hali yako ya pili, ya kwanza.
Nakwambiaje, narudia tena, kwenye kuoa haiwezekani. Labda ukisema akiwa kwenye mahusiano sawa, mtu anayeoa kuna ethics, kuna vitu tunavitazama vya mtu anatakiwa kuoa, tunavijua sisi. Bado kuna vitu hajamaliza bado, mpaka vile vitu avimalize ndio aweze kuoa. Sawa?
Mwijaku, Sara tumesikia yuko Tanzania na inasemekana kama atakujirejesha hivi kwa HARMONIZE. Ni kweli hizi taarifa?
Hapana, HARMONIZE ana mpenzi wake mpya. Kwa hiyo Sara, kama kuna watu wanamtaka wamfuate. HARMONIZE yuko na Brianna, wametulia, na usiku wa leo hapa nimemwambia apite kwa Shishi. Atakuja kwa Shishi. Na msubiri kuweka mazingira mazuri, atakuja. Kwa hiyo kaeni mkijua leo Shishi ataenda kuonyesha jinsi gani maisha ya ndoa yamempa raha. Na Shishi amepungua, watu msojua, Shishi naye amepungua. Mchana nilisema na saizi naambieni Shishi amepungua, tumbo hana. Mlikuwa mnasema Shishi mjamzito, sio mjamzito. Kapungua vizuri tu. Ni mapenzi ya bwana Romi 3D. Ndugu yetu anakula kitonga pale, anakula bure, analala bure kujigaragaza.
Bwana Shishi amesema katisha kidogo hapo ndani watakuhoji vizuri.